Wasanii wengine na watu wengine kufanya kazi za kimataifa zaidi, sio tu hata kwamba kwenye nyimbo tu, lakini pia hata kwa watu wanaofanya kazi. Kuna DJ mmoja nimemwona wa Singeli anafanya fanya show nyingi sana nje, anaitwa nani yule?
Trapper, yes, Trapper.
Anaitwa Traveler.
Yeah.
Sasa imagine kunakuwa kuna category ya ma DJ wa kutoka Tanzania lakini wanaofanya kazi kubwa kimataifa. Anapata nafasi pia naye anakuwa anaona kabisa watu wanatambua kile kitu ambacho anakifanya, kwa sababu mtu anapokuwa anaenda nje na kufanya kazi kubwa kule anakuwa anatengeneza njia pia kwa watu wengine. That was my point.
Ndio, tunaweza tukahisi hii Tetema ina miaka, lakini kama tena inaweza kuanza upya tarehe 9 tu tumeambiwa big things, okay.
Yeah. Yeah, kesho. Yeah, kesho tutaachia, nafikiri itakuwa kama saa 8 ya huku. Itakuwa kama saa 11 jioni ya India. Kwa hiyo hii ni version ya Asia. Ni version ya India. So inakuja na iko vizuri kiukweli.
Yo, what's going on here?
Hii ni
Ukisikia ni Tetema lakini something different.
okay, ni series hizo.
Yeah, ukisikiza unajua vitu vizuri vinaishi.
Sahihi kabisa. Sawa sawa.
Kweli.
Tunaweza kusema kwamba Tetema ni miongoni mwa ngoma yako ambayo inafanya vizuri sana, kwa sababu tunaona mpaka hivi sasa inatoka version ya tatu
Inaweza kawa ya 4 labda.
ya nne, sawa. Wewe pengine
You know, put the best hip hop artist in Tanzania. You already know right now. If you don't know, now you know, nigga.
Katika msanii mwenye maadui wengi
Kitu kizuri ni kwamba sio tu mimi ambaye na request, watu wanakuja na wananiambia bana, tunatenda hii sound, we
na najua kuna vinywa vijana anafanya ila mimi
Na huyu vipi?
need to do something on this.
naonekanaga sababu mimi naonekana sasa huyo na maadui wengi,
Sio kama mimi natoka naanza jamani, Tetema ndio hiyo.
mimi nina waganga wengi, ila huyo ana maadui wengi.
Hapana. Ni kitu kizuri kuona kwamba watu wanapenda na
Unajua wengi wengi ni zaidi ya 10.
Kitu kimoja kuhusu Dula ni msanii ambaye yuko honest sana.
tunafanya version na zote zinakuwa ziko very successful. Uliona ilipokuwa ya Maluma au sio bana, lakini hii pia inayokuja ambayo nimefanya na Nora Fatehi na Shreya Ghoshal, one of the
Alafu napenda sana kwake. So honest.
Na huyo mwenye bwana namkubali sana.
biggest artists. Umeelewa sijui. Yani alafu ni project ambayo tunaifanya na T-Series pia.
Inategemea ni kipindi gani, uchawi unategemea na kaka.
Ni kampuni kubwa sana duniani.
Niloga bwana, niloga Jumanne siku ya Dohani.
Umeelewa sijui. Yani kwa Bollywood kila msanii ambaye yuko India ana dream kufanya kazi na T-Series.
Ndio maana nikamsoma. Ile yenyewe ilikuwa ni ya kwangu. Ile kutokana hapa.
Kwa hiyo mimi kupata nafasi kufanya nao ilikuwa ni ndoto. Kwa namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumeweza kuifanya na imani watu wataipenda.
Bwana, ndio kali.
Something beautiful kabisa.
Sawa sawa. Ni kwa mara ya kwanza pia East Africa hususan Tanzania kuwa wenyeji michuano ya CHAN of course.
Meno meno hayo, meno mimi ndio ameniangusha. Meno ndio ameniangusha.
Upendezeshaji ulikupendezesha na show yako bwana Jux ukaingia pale ukachafua vya kutosha nini.
Nilijua nilijua.
Afrika Mashariki.
Mtajua nitasemaje.
Show moja hivi ambayo ilitisha sana. Bana, anatumia mbinu gani?
Ya South Sudan. Ni hivyo kama nilivyosema, malengo na mipango ya kufanya kazi pia za kwenda mbali, lakini pia kutosikiliza maneno ambayo pengine anaweza kukurudisha nyuma, kuamini focus yako, kwa sababu unajua watu kitu kizuri watasifia. Yeah, kwa hiyo watu wanapokuwa labda wana comment negative, usichukulie negative, chukulia positive na wa prove kwamba, kwa sababu watu wanaamini kwamba RAYVANNY ana uwezo, anaweza akatutangaza mbali.
Pole sana wala mama. Pole sana sana.
Wanapokuwa wanaona vitu hawavioni lazima waulize. Kwa hiyo mimi nachukuliaga kama challenge kwangu, na ndio maana nikifanya kitu nakuwa na prove kwamba mimi mtu wenu na najitahidi kwa nafasi yangu niweze kupigania taifa langu, niweze kupigania nchi yangu.
Nisikia kwamba wanaoperform katika viwanja huongoza mkwanja mrefu sana. RAYVANNY unakuwa na mkwanja kutosha, sijajua labda CHAN 2025 walikubaliana na wewe kwa mkataba gani?
Unajua ule ni ceremony, na of course sio mtu atapost behind the scene ya maandalizi ilivyokuwa. Wewe mwenyewe unaweza kuona kabisa kwamba hapo kuna mkwanja. So nishukuru kwa serikali yangu pia, kwa sababu wale walikuwa wana suggestion zao na serikali pia wakapitisha kwamba umechagua chaguo sahihi. Wangeweza kusema huyu hapana, lakini waliposema chaguo, kwa sababu jamaa wana research zao wanafanya, kwa wakaona okay, huyu anatufaa au sio bana, huyu anatufaa, na serikali pia ika approve kwamba we good to go. Yeah. Ndoto yangu nimesema ni kujaza uwanja wa Taifa wa Mkapa, acha shamba la bibi, huu wa Mkapa. Kwa hiyo Mungu mwema na imani tutatangaza tarehe na tutajaza, kwa sababu sijazi mimi, wanajaza wa mashabiki ambao wanatuangalia muda wote. Naamini wana upendo na sanaa yetu, wana upendo na muziki wetu. It's possible. Easy.
Ghost is here and we practice. Yeah. Vido.
Watu wanasema unapenda sana magari meupe Vanny Boy.
Vitu vyeupe. Si unaona? Nimekula vitu vyeupe, Vido kala vitu vyeupe. Rangi zinaongea ujue.
Ndio.
Rangi nyeupe inatuliza kichwa, inakufanya uwe calm, peace, yani utulivu. So that's why I like white kwa sababu ina.
Okay.
Ile la gimbal liko wapi?
Basi thanks sana brother, enjoy.
Chukua la gimbal.
Thanks a lot for the love. Love you guys.